Mchezo dhidi ya Azam magoli 2-1 ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mzuri, ya mechi ilikuwa ngumu of course. Azam walipambana, walijitoa sana na tunashukuru tumeweza kupata ushindi. Si ushindi ambao umekuja kuja, ni ushindi ambao wachezaji wamepambana, wamejitoa. Azam nao walipambana, kuna ubora wao, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, wamekosea, tumewaadhibu. Kwa hiyo nimeona mchezo mzuri binafsi, congratulations kwao kwa kupambana. Lakini siku zote mkubwa ni mkubwa tu, na mkubwa akiamua lake huwa anafanya tu, hakuna wa kumzuia.
Azam ni kama walianza game kwa kukamia vile. Ni kama ilikuwa inatafutwa sare katika mchezo huu. Mipango ilifeli kutokana na sababu zilizoingia, ama Simba leo walikuwa bora zaidi?
Simba siku zote ni bora, na ukiona labda matokeo yametoka sio mazuri, basi ujue ni matokeo ya mpira hayo ambayo mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo Simba mara zote ni bora na hatujawahi kutoka kwenye ubora wetu. Ukimwona mwana Msimbazi yoyote anasema Simba sasa hivi haipo kwenye ubora, basi huyo atakuwa ni mshabiki wa matokeo. Kwa hiyo sisi mara zote ni bora na tunashukuru Mungu. Hongera pia kwa kocha. Nimeamini kwamba Pablo Franco ni kocha wa Madrid. Kwa hiyo mkiambiwa Pablo Franco ametoka Madrid kidogo mwe mnaelewa, kwa sababu anafanya vitu ambavyo kiukweli kocha wa kawaida kawaida hawezi kufanya. Kwa hiyo unaweza kuangalia pia na sababu ambazo zimefanywa. Mzamiru Yassin anaingia, pata faulu, Simba anapiga faulu, Kanuti anatia goli, mambo burudani. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo sisi tuko vizuri bwana Shehe, tuko vizuri muda wote na tunashukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Tunafukuza mwizi kimya kimya, yani inaitwa silent killer.
Penalti ilitokea katika mchezo wana Yanga ama watani wenu wanasema ni penalti ya mchongo. Tuliona wakionyesha kama mbeleko hivi. Unaizungumziaje penalti hiyo? Ni kweli ya mchongo? Na ndio maana ikadua ya wana Yanga penalti kukoswa na ikakosekana.
Kwanza watu waamini kwamba penalti haina mwenyewe, haina mpigaji, kwamba huyu atapata huyu atakosa. Na ukiona umepiga penalti umekosa, ama goalkeeper amecheza, usimlaumu mchezaji, msifie pia goalkeeper ambaye amecheza hiyo penalti. Kwa hiyo watu wanaangalia kwa upande mmoja tu, wanaangalia sehemu ambayo mtu amekosa, lakini hujui kwamba yule aliyokaa pale golini ni goalkeeper, naye ana CV yake, ana ukubwa wake na ubora wake pia. Kwa hiyo kazi ya goalkeeper ni kuhakikisha analinda nyavu zake, na binafsi sijaona kwamba ni penalti ya mchongo na sijaona kama kuna dua yoyote ile, ila ni hali tu ambayo imetokea na sisi tumepokea matokeo, tumepokea kile ambacho amekifanya Larry Bwalya, na tumwambie tu asijisikie vibaya. Ni hali ya mchezo, na sisi wana Simba tumefurahi, lakini tunamuendelea kumuombea arejee kwenye kile ambacho sisi tunakihitaji. Super Maestro Larry Bwalya, mtu ambaye left footer. Sijui nimepatia toba ya Rabi.
Sawa, tumeona alama 5 sasa zimebaki juu ya mtu ambaye anaongoza ligi na mna kiporo mchezo mmoja.
Tuna kiporo.
Ligi inasimama, tunaelekea Mapinduzi. Mnaona mna nafasi kubwa ya Simba kutetea ubingwa wa msimu huu?
Yaani kombe letu. Bwana. Sisi tuna nafasi. Sio sisi tuna nafasi, wao wajiuliza wana nafasi. Sisi sio tuna nafasi. Lile kombe ni la kwetu sisi. Yaani sisi tukitaka labda aje kutuomba radhi pale, waende makao makuu pale kidogo. Waombe radhi, wamuombe rais wetu wa heshima Mohamed Mo Dewji, bilionea kijana. Tunamalizia kijana. Bilioni.
Sakho leo amezaliwa upya, amecheza mpira mkubwa sana.
Sasa amezaliwa upya.
Kuna watu wanasema baada ya kufukuzwa kwa Ibrahim Ajibu kumwatengenezea kujituma za kushtuka naye, na sisi panga litatukuta.
Bwana, usiseme kufukuzwa. Sio kauli nzuri bana. Ibrahim Ajibu hajafukuzwa. Ameenda Azam, timu nzuri, timu kubwa. Hatujamfukuza Simba. Ajibu ni mzao wa Simba. Kwa hiyo kama Msimbazi amekosa nafasi ya kucheza, sasa kuna haja gani ya kumweka mtu benchi wakati zipo timu ambazo zinamhitaji na ameona ubora wake? Na sisi binafsi tunampenda na tunamtakia maisha marefu na soka zuri, aonyeshe kandanda zuri kutoka kwenye klabu yake ambayo yupo, na sio kama Sakho amezaliwa upya. Unajua mimi binafsi yangu naomba nizungumzie kitu kimoja kwa swala la usajili na la wachezaji pia. Kumpima mchezaji kwenye mechi moja sidhani kama ni busara.
Na kuipima timu yako kwenye mechi moja ama mbili ama tatu ama nne, sidhani kama ni jambo zuri zaidi. Tuache, ligi bado ni mbichi, ndio kwanza mechi 10 10. Mechi leo Simba amecheza mechi ya 9 eh? Yeah, mechi 9, mwingine amecheza mechi 10. Yeah, kwa hiyo bado ligi yetu ni mbichi sana. So tusizipime timu zetu kwa kuangalia hizi mechi, tusiwapime wachezaji wetu kwa kuangalia mechi. Waache wachezaji wapewe muda, tunaamini matunda mazuri yatatokea. So Sakho ni mchezaji mzuri sana. Hatujawahi kufeli kwenye usajili sisi. Hatujawahi, never. Yaani hilo halijawahi kutokea. Lakini ni watu ambao wanatakiwa wapewe muda kwa ajili ya kuonyesha vipawa vyao. Ni mzuri yule anaitwa Sakho Sadio Mane wa Dar es Salaam, Tanzania.
Sawa. Yanga amefunga mwaka kwa mabao 4, Simba amefungua mwaka kwa magoli 2, 2-1.
Pamoja.
Tunavuka maji sasa, tunakwenda Zanzibar. Yanga wameondoka na kauli kusema kwamba wanaenda kuchukua kombe lao, lile ni kombe lao.
Kwao li.
Kwa upande wenu Simba mnasemaje? Mnaweza kwenda kuwazuia Yanga wasichukue kombe lao?
La Mapinduzi. Kumbe hilo ndo kombe lao. Basi tutaangalia sisi, sio kama tuwazuia, tunaamua kwamba tulichukua ama tuliwaachie. Kwa hiyo wasiongee kauli za kishujaa wakati wao wenyewe sio mashujaa, yani pangu pakavu tia mchuzi. Hawachezi wala hawatikisiki. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo wasinanio sana. Wao wajue tu kwamba sisi tunakuja mdogo mdogo, yani kama tuondoki vile. Wajue hivyo. Na kuhusiana na swala la kombe la Mapinduzi sisi tutawafikiria. Mwaka jana tuliwagaia cha kwao mapema na ndio maana umeona watu wamemaliza msimu bila chochote kitu. Walichokipata ni aibu, wamepata aibu Kigoma, wamepata aibu na kombe ya ligi kuu. Kwa hiyo tunaweza tukafikiria, tushawapa kwanza ngao ya jamii, sasa tunaweza tukakaa chini labda tuwaombe viongozi wetu wa Simba wawafikirie kama wanaweza kuachia neno la Mapinduzi au vipi. Lakini swala la kusema eti kuwazuia, sasa tuwazuie wana ni kipi cha ajabu cha kuwazuia sisi? Yaani wana kipi cha ajabu? Sijaona kitu cha ajabu mimi.
Fiston Mayele,
Ndio kufanyaje?
injini ambaye top scorer ana magoli 5 katika msimamo wa ligi kuu. Yanga wanaamini huu ndio mfungaji bora wa ligi kuu NBC. Una nini la kuambia?
Yanga ndo wanaamini. Ni wao ndo wanaamini. Sisi siku zote wanaaminiki kwao. Wache waamini. Kwa hiyo mimi nitaamini kwa wachezaji wangu. Wao wanaamini kwanza wanaamini watachukua ubingwa. Pili wanaamini huyo nani Fiston Mayele atakuwa mfungaji bora. Alafu wanaamini kwamba wataenda nani makundi, kumbe washatoka. Ngajua wametoka kumbe makundi. Okay. Yeah, kwa hiyo tuangalie. Unajua mambo mengine sio kupiga piga makelele sana. Sisi tushatoka kuna makelele makelele. Na tunafikiria sasa hivi Raja hii inaitwaje ile CR nini? Bekali kule tunafikiria hizo timu kama hizo.
Sawa. Yanga kiu yao ni kuona Simba wakimvaa GSM. Tunaenda Mapinduzi, inasemekana GSM ndo mdhamini wa kombe la Mapinduzi na huenda timu zote zinazoshiriki Mapinduzi zitavaa nembo ya GSM. Kwa mara ya kwanza tutaona Simba akivaa jezi ya GSM kiroho safi vile.
Never ever never ever.
Sisi mdhamini wa ligi wa Mapinduzi Cup.
Hawatavaa wengine. Kwa lazima sisi tuvae.
Sisi wakubwa jamani.
Tuvae za nini sisi? Sisi hatuvai. Kama wanataka kututoa Mapinduzi Cup watutoe. Sisi hatuna shida. Shida iko wapi kwani? Kwa tunalazimishana. Sisi hatuwezi, sisi jezi yetu na makorokoro mengi yamejaa. Hakuna pa kumweka mtu. Kwa hiyo nani wenyewe? Yaani watu wanaweza eti jezi yao na makorokoro, wao wenyewe wanataka kukaa humo kwenye makorokoro. Hivyo unaelewa? Wakae jezi zao wanazo watangaze. Sisi tuna Mo 29 hapa nyuma katulia. Tuna Mo Foundation, tuna Mo Extra, tunavunja bei. Sio umeelewa? Tuna NBC. Sio umeelewa? Tuna Emirates hapa ndo huyo kabega la kushoto. Sasa ndugu yangu, tumweke mtu kama yule kwenye bega la kushoto, rafiki yangu, mtu ameni lazi bwana. Hivi vitu bwana wanaweza kufanya wenyewe, si hatuwezi. Hatuna shida hizo bwana. Kana kama wanaona kama tukivaa vipi, watutoe pia huko Mapinduzi, si hatuna shida. Tunaweza tukawaachia pia hata hilo kombe kwa sababu tunajua mwisho wa msimu hapa NBC kuna mtu atashinda njia, kuna mtu atashinda kombe.
Neno moja kwa wana Simba.
Hao wana Simba waamini kuna ubora wa timu yao, waamini kwamba wakubwa ni wakubwa tu. Kwa hiyo sisi hatuna shida, hatuna mashaka, hatuna kipwepwere. Yaani sisi tunaenda kama tuende, yani tunafukuza mwizi kimya kimya. Kajisemea sako. Wapeni salamu.